Mbali na jitihada hizo ambazo tumezifanya, Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu sasa hivi imetengeneza mfumo wa utabiri wa hali ya maji kwenye vyanzo vyetu. Imetengeneza mfumo ambao unapima mitiririko ya maji na kutabiri hali ya maji iliyoko kwenye vyanzo vyetu. Mto Ruvu wote ule tunausimamia na tunaratibu mitiririko yote ya maji na tunapata tabiri kila baada ya siku 10 kujua hali ya maji iliyoko kwenye mito yetu. Hali kadhalika maeneo ya mafuriko. Sasa hivi tumeweka vituo katika maeneo zaidi ya 20, ikiwemo maeneo yote ambayo yanakumbwa na mafuriko, ikiwemo eneo la Kilosa, eneo la Dakawa, maeneo ya Dar es Salaam, Gongo la Mboto, maeneo ya Msimbazi na maeneo mengine yote ya Dar es Salaam ambayo yanakumbwa na mafuriko. Hivi tunavyoongea, kila tunapopata taarifa zetu basi tunashare na wadau kuwapa tahadhari kuhusu uwepo wa mafuriko au wa maji mengi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kwa eneo la Ruvu, hadi sasa tunavyoongea, kila baada ya siku 10 tunapata utabiri wa hali ya maji kwenye mito yetu. Kwa hiyo hii inatupa uhakika wa kutoa tahadhari na wakati mwingine kuchukua hatua mbalimbali kwa kujua hali ya maji iliyoko kwenye vyanzo vyetu vya maji. Hivi tunavyoongea, mto wetu Ruvu na vyanzo vyetu vyote vya maji vina maji ya kutosha kwa mahitaji yote ambayo kwa wadau wetu ambao wanategemea mito hii na vyanzo vyetu tunavyovisimamia. Tuna maji ya kutosha juu ya ardhi, tuna maji ya kutosha chini ya ardhi, kwa maana maeneo yote tunayosimamia. Kwa hiyo mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro na Dodoma, maji yaliyo kwenye vyanzo vyetu yanakidhi mahitaji ya wadau wetu wote. Na pia tutaendelea kutoa tabiri zetu kila Alhamis, kwa maana kujua hali ya trendi ya maji kwenye maeneo yetu. Hali kadhalika tumeendelea kuunganisha taarifa zetu na TMA. Pia tunaendelea kutoa taarifa za mafuriko kwenye maeneo ambayo yanaweza kukumbwa na mafuriko. Hii hasa ni kuhakikisha kwamba tunatoa tahadhari kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu na tukiwemo sisi wa Tanzania, na hali kadhalika miundombinu ambayo iko karibu na vyanzo hivi vya maji ambavyo vinaweza vikaathirika. Plani yetu ni kuwa na mabwawa mengi. Tuna wadau wengi wanakuja kwa ajili ya kuwekeza maeneo haya, lakini unajikuta wakati wa masika maji mengi, wakati wa kiangazi hakuna. Kwa hiyo tulichojikita nacho ni kuwekeza kwenye mabwawa. Eneo la Mvuha tunategemea kujenga bwawa, eneo la Kibungo kule tuna mpango wa kuweka bwawa, Ngerengere tuna mpango wa kuweka bwawa, Mgeta tuna mpango wa kuweka bwawa. Kwa kuna maeneo mengi ambayo tuna mpango, na mpaka sasa hivi study nani ile upembuzi wa awali tayari. Sasa hivi ni kukimbizana tu na kupata fedha kwa ajili ya kujenga yale mabwawa. Na pia tunaendelea kuziita private sector, zinaweza zikawekeza kwenye mabwawa, tutaendelea kuzilipa kidogo kidogo kama wadau watapatikana kuyatumia yale maji. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tumejiwekea mkakati. Kingine ni tumeshafanya study maeneo yote ambayo kuna maji mengi. Kwa hiyo hizi taarifa tumeshare na wadau wetu mbalimbali. Kwa mfano mamlaka za maji. Mamlaka ya maji inachimba kisima sasa hivi Dakawa. Pale Dakawa kisima kimoja kinaweza kikazalisha lita 300,000 kwa saa. Lita 300,000 kwa saa. Kwa hiyo maji yale yanaweza yakachukuliwa yakaja yakalisha Morogoro. Mpaka sasa hivi wameendelea kuchimba. Lakini hiyo ni matokeo ya bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Matokeo Dodoma, maeneo yote yale Dodoma yanapata maji kwa 99% maji ya chini ya ardhi. Study zote zimefanywa na bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Dar es Salaam, maeneo ya Kimbiji, kote kule hayo ndio ni shughuli ambazo kama taasisi tumekuwa tukizifanya na zimekuwa zikituletea matunda. Tunaingia kwenye msimu wa mvua chache, kwa maana sisi msimu huu tunaita mvua chache, kwa maana kipindi kichache cha mvua za vuli. Tunawasihi tu wananchi kuhakikisha kwamba wanaweka kwenye mabonde, miteremko na maeneo yote ambayo yana Hatarishi waishi kwa tahadhari katika maeneo haya, na hali kadhalika maeneo ambayo yana madimbwi, mito imejaa, pia wawe tahadhari kuvuka ama kupita au kufanya shughuli karibu na maeneo kama haya. Pia waendelee kuheshimu mita 500 na mita 60 kwenye vyanzo vyetu vya maji. Hii hasa ni jukumu la kwetu sote kama wananchi na kama Watanzania, tuhakikishe kwamba maeneo haya tunahifadhi kwa sababu ni ya kwetu sote. Tuwe na matumizi mazuri ya maji kwa shughuli zenu, shughuli zote tunazozifanya, kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri ili kuyasababisha ya maji yaendelee kutumika kwa wadau wengine mbalimbali.